Thank you very much, Bunge la Wananchi Embakasi Central, na tumezungumzia masuala mengi kuhusu yale yanayoendelea kwanza kwa Kenya kwa jumla. Mimi kwanza ningependa kuongelea hii ya mambo ya hao viongozi ambao wanarukanga kutoka kwa hii chama kwenda kwa hii chama. Hii inaonyeshanga kwamba hawa watu they don't go for the interest of the people of Kenya, wanaenda kwa interest yao binafsi. Alafu mtu akishapata pale nafasi ya kuna amefinyika, anataka arudi. Example I can give you, for example ya Malala. Mbona Malala atoke kwa UDA, chama kinachotawala? UDA ni chama kinachotawala, utoke uende kwa chama ingine, alafu tena baadaye unataka urudi. This is very wrong. And hii ni ishara ya kuonyesha kwamba hawa watu wanakuanga na personal interest. Na kwa jamii yetu ya kutoka Western, kile tungependa kuambia, na kuna mtu alikuwa ametoa maono zamani, the leadership of presidency kwa Nyanza itakuja kupitia kutoka kwenyu, lakini nyinyi sasa ile shida mko nayo ni kuyumbayumba, mnatenganishwa, mnagawanyishwa, ili hii dhahabu ambayo iliwekwa hapa ambayo tunafaa tupate ya urais hatuwezi pata. Kile ningependa kuambia leaders wetu wa Western, mkae kama kitu moja, mkae kama mlembe, mkae pamoja na mkae mtatue swala zenyu pamoja. Hii mambo ya kutenganishwa muache. Mnatenganishwa, mnayumba yumba left, right, center. This is very wrong. Eh? Our leaders wa Western, what do you want? Why can't you unite your people? Why can't you yourself unite yourself? Anaye mkuwe kitu moja, muongee kama lugha moja. Mnapoenda kwa negotiating table kama watu wa Western, mnakuwa na ile uzito. Si mnajua people is power. Sasa watu wa Western kama mwezi kaa kama watu jamii moja, mnafikiri negotiating itakuwa rahisi? Lazima muende mkae pamoja. Malala enda kaa na wenzako. Malala enda kaa na Natembeya. Malala enda kaa na Mudavadi. Wacha kuyumba yumba left, right, center. Eh? Kaa na wenzako na mkae kwa negotiating table na mtasikika. Jambo lingine ambayo tumesema kuhusu hii mambo ya registration ya voters. Vijana mnafaa muhamasishwe, na ni jukumu la serikali na jukumu la IEBC kusensitize youths kuhusu hii mambo ya voter registration. Lazima muende muregister vijana. Uongozi haipatikani kwa mdomo, uongozi haipatikani kwa TikTok, uongozi haipatikani kwa Facebook, uongozi haipatikani kwa ile X. Uongozi inapatikana kwa wewe mwenyewe saa hii ukwenda ukichukua kura, na wakati wa kupiga kura upige kura. Kura si Facebook, na bado nazidi kuambia, kura si maoni ambayo unatoa ukisifu mbunge wako kwa internet. Kura ni wewe uchukue, uende uchukue kura, na wakati wa kupiga kura mjitokeze. Kwanza tunataka tuhamasishe mayouth wakati wa kwenda kupiga kura hiyo siku. Hata naomba baa zikuje zifungwe zote wakati wa hiyo day before election, baa zote zikuje zifungwe, kwa sababu kura yako ndio silaha yako, kura yako ndio sauti yako. Turnout ya voter registration iko chini, na lazima watu wa IEBC wakae chini waangalie what is the problem, what is the root cause ya hii registration kuwa chini. Nikirudi kwa mambo ya Tuju, hii mambo ya siasa ya watu wanasemanga ni wakwetu, ni wakwetu, mi inanisinya sana. Wakati mtu anakuwa kwa uongozi, ye mwenyewe unafikirianga hata jamii yako kweli? Ufikiriangi jamii yako. Alafu wakati shida inakupata unataka sympathy ya jamii yako. Mi am a Luo, but mimi kama Mjaluo, mimi Tuju hajanisaidia na jambo lolote, na angekuwa amenisaidia ningekuwa kwa front end ya kusema this is ours. But this kind of siasa ya kwamba ati mtu wetu anagongwa, mtu wetu sijui anafanywa nini, it is very wrong. It is high time kila mtu abebe msalaba wake. Na mimi ningependa kuadvise Tuju kama mama, mimi ningependa kuadvise Tuju kama mama ambaye pia amekuwa katika hii dunia, katika nchi yetu, na tumeona mambo mingi. Kuna wakati unaambiwangwa, kuna wakati mtu anakukwaza. Go back to the drawing board. Angalia shida ilitokea wapi. There is what we call karma. There is what we call karma, and karma has no menu. Tuju, go back to the drawing board. Tuju, ulikuwa na mke wako wa kwanza. Tuju, unajua changamoto ambayo ilitoka katika mke wako wa kwanza. Mke wako wa kwanza alikukwaza na wewe ulimkwaza. Mr. Tuju, go back to your first wife. Talk to your first wife. Forgive your first wife. Tell your first wife to forgive you.
Njia zako zifunguke. Kumbuka chenye kilifanyika. Hakuna kitu inaendanga unpaid. Tusiweke siasa mingi ati kwamba oh, mambo na loan. Watu wangapi wako na loan? Kila mtu ako na loan, hata nchi yetu iko na loan. Na wakati kitu inapofanyika, alafu ati watu wanataka kusingizia rais, mimi hapo nitakataa. Ati watu wanasingizia, oh, Mr. President, wacha kudhulumu watu wetu. Hiyo ni uongo. Kila mtu abebe msalaba wake. Wakati mvua ilinyesha, oh Mr. President, that is very wrong. Wakati mvua inanyesha, unapata ni sisi tunatupa takataka, inafunga drainage ambao sasa hata maji iwezi pita. Alafu shida ikitokea ati oh Mr. President, that is very wrong. Tuju, watu wasisingizie rais, mimi hapo nitakataa. Tuju, sit back na uangalie mvua ilianza kukunyeshea wapi. Laana ya wamama pia, kilio ya wamama inakuanga mbaya. As much as also this is happening, lazima pia tuangalie what we call family affairs. Family affairs pia inaweza leta laana. Hata kama we ni kiongozi aje, kuna shida zinaweza kuja kutoka na machozi ya mke wako ambaye pia mliwachana na yeye. Mimi kama mama ningependa kuomba amani kwa maisha ya Tuju, lakini pia tafute mke wake wa kwanza ambaye walitengana na yeye, amuombe msamaha na mambo yake yote itaenda mwe. Thank you very much.